Huwezi ingia, huwezi toka. Nairobi ishafungwa, huwezi ingia, huwezi toka. Najua ingekuwa ni kisa cha mtu anaishi Machakos, labda kuna panya routes angetumia, labda akafika Nairobi, lakini hii ni Nairobi Mombasa, hakuna panya route yoyote ya kufika Nairobi Mombasa.
Kuna njia moja tu, na hiyo ni utoke hapa ufike Machakos, usukume ufike kunaitwaje pale
Ndio, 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 ndio. Mahali huko Mtito, Voi, Mariakani uingie, haiwezekani.
Mtito, Voi, zote uingie.
Wote wawili sio essential services, hawatakikani kuendesha gari kwenda huko, sio?
Ehe.
Kwa hiyo akaniambia yeye amesikia habari za majirani. Unajua majirani wanakwambia kwamba mwenzio huku basi kuna mtu huja, hata kuna mtu yaishi kabisa siku hizi yalala kabisa, na kwamba huyu bwana ama huyu binti huku anasema kwamba ataingiaje, haizi kuja hata kama anafungua nyumbani atafikaje? Unaelewa?
Hebu nipatie hii hadithi.
Hata no, anasema wazi, hata kama huyu mwenzangu ana funguo wa hapa kwetu nyumbani ataingiaje?
Okay.
Yuko Nairobi, yuko Mombasa, ataingiaje?
Ehe. Yaani imempa ruhusa sana ya
Hawezi kuingia, hawezi tokelezea.
hata kuja. So
Sasa yule mpango wake wa kando mwambia njoo hata ukitaka lala sasa. Unaona? Sasa majirani wanamuona akiingia kabisa, analala, anaonekana pale na taulo akipiga mswaki, kumbavu.
akiingia
Ndio ikanifikisha katika kauli ya siku, nikasema jamani, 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 wacha nikwambie, penzi la kweli ni penzi ambalo huonekani, hajui unachokifanya, lakini unasimama na yeye, unasimama na yeye, ndugu yangu, mahali ambapo kweli mwenzio hawezi kufika.
naye
Kama sasa hivi kweli mwenzio hawezi kufika, mwenzio hawezi kuja, manake hakuna kutoka, hakuna kuingia Nairobi, hakuna kutoka, hakuna kuingia Mombasa. Kwa hiyo mwenzio hatokuja, hata afanye nini.
hata afanye nini.
Basi katika huo wakati, hakuna wakati ambao una
Basi ndio anakuhitaji zaidi kuliko any other time.
kabisa, this is the time to prove your love kabisa.
Kusimama naye ili ujue ndio niko Bungoma, alifungiwa Nairobi, ni wakati wa mimi kujua kwa mpenzi wangu yuko salama.
Ndio, ndio, ndio kabisa. This is the time unapiga ma video call kabisa, unamwambia baby, jamani, hata nakumisa hapa, hata sasa angalia anapika tu mayai tu, angalia bibi, hebu niambie kwanza niweke nini hapa. Anaona kweli mzee wangu hana mtu mwingine.
Wow.
Anakwenda anamwambia bibi, zile socks uliziweka wapi? Anatafuta kabisa, anaambia bibi, hebu shukisha hiyo drawer ya chini, unamuonesha kwa video. Yani anapata habari kwamba kweli uko peke yako. Hata kazini jamani, hata kazini unaambiwa mwenyewe kwamba hakuna kitu kizuri wakati ambapo unafanya kazi kupita kiasi na roho yako yote na nguvu zako zote, na mdosi wako hayuko, hakuoni, amesafiri, labda hata yuko Mombasa na kampuni yake iko Nairobi, na sasa amefungiwa na ile kafyu kule Mombasa. Anakwambia ndugu yangu, wewe ndo nakutegemea, mimi siko mpaka siku 21 ziishe, lakini wewe nakuaminia wewe.
Nakutegemea.
Sasa useme hayuko sahihi, wacha nilale. Sasa ndo unaifanya maradufu, hakuoni, lakini mwisho wa siku unamwambia mazee, ndugu yangu, nimefanya 1 2 3 4, mambo haya na haya yashafanyika tayari. Unampatia ripoti, anaridhika, anasema asante, asante kwa kunishikilia.
In short, unajaribu kusema tenda mazuri zaidi wakati hata hauonekani.
Ndio huonekana. Tenda mazuri zaidi wakati imani yako na kazi yako na upendo wako na loyalty, hii ni loyalty, ipande zaidi wakati ambapo hauonekani, uko peke yako.
Hauonekani.
Wakati ambapo una ruhusa ya kufanya chochote kibaya, ndio wakati ambapo unatakana kufanya yote mazuri
Wow. Ni wachache sana, lakini hapo ndipo inafaa ukue.
kabisa kabisa, si pengine.
Ndio kauli ya siku.